Sio utaratibu mzuri wa matumizi ya fedha. Lazima tuambizane ukweli. Hatuwezi kutumia fedha kwa kiwango hiki tena kwa miezi mitatu tu. Leo tarehe 20 na ngapi? 27. Miezi mitatu kutoka March, April, June hizi. April, May hizi. Kwa hiyo mkaguzi mkuu, msaidizi na wafuatao hawa watabaki pembeni mpaka uchunguzi hapokamilika, alafu tutapata majibu. Kama uhusika huu ni sahihi nitaambiwa, na nikigundua kama ni sahihi nitarudi, lakini kama sio sahihi hatua nyingine zitaendelea. Christopher Mkupama, Judicate Urasa, Afia Ndyamukama, Tobesi Matiku, Dennis Kanza, Alike Mwakitekele, Fredrick Mushi, Tumaini Mwakangale Mwakalange pamoja na Ildefonse Cyprian Masud ambaye alilipa milioni 117 71 na laki mbili wakishirikiana na chifu wake ambaye ni Mkupama. Mkurugenzi mkuu, hili na kukabidhi, nahitaji uchunguzi wa haraka, matumizi ya mafungu mbalimbali, fedha zinazohama hapa kwenda kwenye hazina ndogo zina shida kubwa. Lakini hizi vocha hizi honorari ya namna zinavyolipwa na regulations zetu ndani ya wizara zikoje? Na je, malipo haya tutalipa kwa utaratibu huu kwa muda gani? Kama siku moja inaweza kutoka milioni 400, siku mbili, wiki, mwezi, tutabaki na fedha kujenga zahanati kweli? Hatuwezi. Kwa mkurugenzi mkuu, fanya uchunguzi wa kina hii haya malipo mbalimbali ya fedha ndani ya wizara hii, na hasa kwa kati na pati. Vitengo vinaitwa kati na pati, vinaonekana hivi vinatoka sana fedha. Yaani hivi ni huko kwa pati na kati. Sasa kwa sababu kamanda wewe upo, wewe ukiona huko mambo yanaenda, wewe beba kabisa.